Fungwa. Na baada ya kufika Tanzania alionyeshwa Kerege muda mrefu uliopita, na Mungu amempa nafasi ya kukanyaga Kerege sawasawa na maono yake. Mama anatembea na magereza matatu. Gereza la kwanza ni gereza la Samsoni. Gereza la Samsoni, anapozungumza gereza, gereza maana yake ni kifungo ambacho mtu anawekwa kizuizini asiwe na mamlaka ya kufanya jambo lolote kutoka mahali alipo na kwenda mahali pengine. Hilo linaitwa gereza. Sasa wewe ukisikia Kiswahili gereza, unachoelewa ni pale tu ambapo wanaoonekana kuwa wahalifu katika jamii wanachukuliwa na kuzuiliwa chini ya uangalizi mkubwa wa askari au kuanzia polisi mpaka magereza. Yaani wale wanaomlinda mfungwa pale gerezani wanaitwa askari wa gereza pia. Lakini gereza ambalo Mungu anamtuma Mama Kalubemba kwetu ni gereza la kiroho. Huyu Samsoni alikuwa amefungwa na kahaba. Sema kahaba. Alifungwa na kahaba. Kitabu cha Mhubiri sura ya 16 mstari wa kwanza, kwa sababu naongea tu maneno ya utangulizi, hatutasoma maandiko hayo, wewe yaandike, utaenda kusoma kwa wakati wako. Sura ya 16 Mhubiri mstari wa kwanza, Biblia inasema Samsoni ambaye alibarikiwa na Mungu alimuona kahaba, akapendezwa na kahaba, akaingia kwa kahaba. Matokeo yake yalikuwa mabaya. Mwisho wake Samsoni alitobolewa macho akiwa hai na akafanywa tamasha kwa Wapalestina, Wafilisti. Leo wanaitwa Wapalestina, wakati walikuwa wanaitwa Wafilisti. Wafilisti walimfanya kichekesho kwao. Wafilisti walimfanya kitu cha kujifurahisha. Walimweka kwenye jengo lao kubwa, wakamwambia acheze, awachezee wafurahi. Matokeo aliyoyapata ni kwa sababu alimuona kahaba. Sasa wapo watu waliofungwa na kahaba hapa Kerege. Wapo waliofungwa na makahaba hapa Matumbi. Mama yetu Mama Kalubemba amekuja kwa ajili ya kuwahudumia watu kama hao, ili kwa jina la Yesu Kristo wakapate kufunguliwa. Na mara nyingi katika ujumbe wake amesema yeye alipokuja kwa ajili ya kutoa msaada hajaleta fedha, hajaleta mali, lakini ameleta jina la Yesu. Nasi ni wasaidizi tunaosaidia kulileta jina la Yesu. Sifuri yako uliyo nayo ukijumlisha Yesu utapata vile vitu vyote unavyovihitaji. Utatoka kwa kahaba ulikofungwa. Na wewe mama ambaye mume wako hayuko nyumbani, ametekwa na kahaba, tunakualika pia kwa ajili ya ufunguzi. Ukisimama mwanamke katika nyumba yako, ukisimama mwanamke katika zamu yako, yule mwanaume ambaye yuko na kahaba ataenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo, gereza hilo linaitwa la Samsoni. Maana Samsoni alimtamani kahaba. Alipoambiwa na wazazi wake akasema huyo ndio niliyependezwa naye, lakini matokeo yake yakawa mabaya. Wewe uko kule kwa kahaba unasema uko nyumba ndogo, lakini nataka nikwambie nyumba ndogo huwa ni choo. Ukisikia nyumba ndogo choo. Wewe si unajenga nyumba kule, wewe si umejenga nyumba kule kule uani kule, umejenga nyumba kubwa, umejenga ndogo. Sasa kule ndio chooni. Sasa huyu ameacha nyumba kubwa anaenda chooni. Hicho ni kifungo. Afanyi hivyo kwa akili zake, isipokuwa kafungwa na ile roho ya ukahaba, roho ya uharibifu ambayo inaenda kuharibu maisha ya watu. Hicho kifungo cha kwanza. Yupo Mama Kalubemba, kwa Mungu amempa hiyo huduma ya kwenda kuwafungua watu wa namna hiyo. Kifungo cha pili ni cha Yusufu. Yusufu ni mtoto wa Israeli, miongoni mwa watoto 12 wa Israeli. Yusufu ni mmoja wapo. Yusufu alifungwa gerezani, gereza la kawaida kama unavyolijua, lakini chanzo cha kupelekwa gerezani ni chuki waliokuwa nayo ndugu zake waliozaliwa pamoja naye. Alipowapelekea ndoto alizoziota, ambapo Mungu alimuonyesha ndoto ya mafanikio mbele, alimuonyesha ndoto ya utawala mbele.
Wale ndugu zake waliposikia ile ndoto wakatambua ya kwamba Yusufu ana maana sisi tutamtetemekea yeye, ana maana Yusufu tutamtumikia yeye, ana maana sisi tutakuwa wanyonge kwake. Kwa sababu hiyo wakajenga chuki nyumbani mwako, katika familia yako, katika ukoo wako. Wale watu wabaya wanajua matokeo yako ya mbele kwamba ni mazuri, na baadaye watakuja kukunyenyekea. Lakini ili isifikie hatua ile, wameshaanza kukudharau. Wanachoamua sasa ni kukuondolea kile ambacho Mungu alikuandalia tayari. Ndicho alichokifanya nduguze Yusufu. Nduguze Yusufu kwa chuki na hila mbaya wakapatana wamuue ndugu yao. Walipopatana wamuue ndugu yao, walipoenda kwenye kuchunga wanyama, huyu Yusufu wakapatana kwamba tumbukize kwenye kisima. Kulikuwa na kisima kirefu. Badala ya kumuua wakasema huyu tumuuze sasa kwa wafanyabiashara. Wakapita wafanyabiashara wa Ishmaeli. Waishmaeli walipopita pale, wakati tayari washamtumbukiza kwenye kile kisima na wamevua kanzu yake ili waipeleke kwa baba yao, wamwambie baba yao Yusufu kaliwa na mnyama. Baada ya kumchinja kondoo, wakachukua kanzu ya Yusufu wakailowesha damu ya kondoo ili wampelekee baba yao, wamwambie baba Yusufu kafa, kararuliwa na mnyama. Kumbe wamemuuza kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wale wa Ishmaeli walikuwa ni watu wa Misri. Wakaenda huko. Mambo ambayo Mungu aliyafanya kwa Yusufu, yale mabaya yaliyokusudiwa na wale nduguze, Baba wetu Mungu wetu aliyageuza yakawa mema. Baadaye akawa Yusufu ndio mkombozi wa familia ile. Yusufu akawa mkombozi wa taifa la Israeli. Yusufu akawa mlezi wa wale watoto ambao walipanga mbinu ya kwenda kumwangamiza. Ndivyo itakavyokuwa nyumbani kwako leo. Wale ambao wamepanga kukuangamiza, waliokuendea kwa waganga wa kienyeji, wale wamechukua jina lako wameenda kulizika makaburini, wamechukua jina lako wamelitupa baharini, hao baadaye Mungu atakapokutengeneza, Mungu atakapokugeuza, watakutafuta, watakulilia, wataomba msaada, watakuheshimu kama vile Yusufu alivyoheshimiwa na wale ambao walipanga kumuua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunahubiri habari za Mungu aliye hai, Mungu anayeona, Mungu anayesikia, Mungu anayejua maisha yako ya sasa na ya baadaye. Huyo ndio Mungu pekee aliyejifunua katika Israeli kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anaona matatizo yako na anaona mwisho wa matatizo yako. Biblia inatuambia pamoja na hayo yote anafanya na mlango wa kutokea. Hiyo ilikuwa ni chuki. Ndugu waliozaliwa naye walimchukia Yusufu. Ndugu uliozaliwa nao wanakuchukia. Wewe unakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Jana nilikwambia mganga wa kienyeji anapokupa vitu vinavyokuaminisha ulinzi, anachukua vitu vya ajabu ajabu sana. Jana nilikwambia hiyo ilizi aliyokupa ya kinga hiyo, kwamba ndugu zako wanataka kukuangamiza, kinga yako na kupewa ilizi. Ilizi inayopumua ndani kuna chura mdogo. Chura ukimfunga kwenye kitambaa hafi upesi, anamaliza hata mwaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba mmoja, samani mhubiri wangu na kuchukulia muda kidogo, lakini naenda kumalizia. Baba mmoja alikuwa na mpangaji wake ambaye anamsumbua kwa kodi. Akamwambia ana mpango wa kutaka kodi yake tena bali ahame. Mpangaji anasema mimi siwezi kuhama hapa. Usiwezi kuhama, nitahama ninavyotaka. Baba huyo akaona afadhali aende kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, mganga akamwambia hebu nende ukanionyeshe kile chumba. Akamuonyesha, alipomuonyesha sema kesho kutwa nakuja. Yule baba akatafuta chura mdogo mdogo, akamfunga kwenye kitambaa chekundu. Alipofika kwenye chumba cha yule mwenye chumba, akampitisha chini. Alipompitisha chini, wakati mwenyewe hayupo, chini ya mlango. Aliporudi usiku, anawasha taa, anaona ilizi nyekundu. Alipogusa ilizi, akaona ilizi inapumua. Ilizi inapumua, inatanuka, inabana, inatanuka. Asema huyu baba mwenye nyumba anataka kuniua. Na baba mwenye nyumba amemwahidi mganga, huyu akihama kodi ya miezi mitatu nakupa wewe. Yule bwana alivyoona ilizi ile, akaenda kuchukua gari. Wakati huo huo kakusanya vyombo vyake, akakiacha chumba, akakimbia. Kumbe anamkimbia chura. Shetani mjinga, shetani mjanja.
Na Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Yule akakimbia akahama chumba akiamini ya kwamba baba mwenye nyumba wake anataka kumuua, kumbe yule ni chura aliyefungwa kwenye kitambaa. Alivyoona ile ilizi inapumua pumua akasema hii ilizi ni kali, inaweza ikaniangamiza. Kumbe anakimbia chura. Na huyu baba kwa ujinga akatoa kodi ya miezi 3 anampa mganga aliyefunga chura. Sasa leo unapata uzima bure, hakuna pesa utakayotoa, hakuna kitu tutakachokupatia isipokuwa ni jina la Yesu tu. Sifuri ulio nayo jumlisha Yesu, jumlisha Yesu.